Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Unajua waandishi wa habari wanakuza sanaa yetu, lakini pia jitahidi sana. Naomba labda nikushauri wewe kwa niaba ya watangazaji wa habari wengine, waandishi wa habari wengine, tujitahidi sio kila kitu kuangalia tu negative, kuangalia na positive way pia. Alafu ukiangalia sisi ni familia, so vitu ambavyo tunajaribu kuvitengeneza, kuna moja ama nyingine inaweza kakipelekea familia kuingia katika msuguano. Hapa ni kunyoshe, Wasafi is my family. Yani Wasafi, Wasafi Record Label, Wasafi TV, Wasafi FM, they are my family. Yani bila Wasafi pasingekuwa na Harmonize. So ukijaribu kutengeneza vitu vya kusuguana haisaidii chochote. Harmonize amezaliwa Wasafi, Diamond ni kama kakaangu, lakini kwenye mziki ni kama babangu. Without Diamond hamna Harmonize. So jaribu kutafuta vitu ambavyo vya kimsingi vya kukuza mziki wetu, muviulize. Sio kuangalia vitu vidogo vidogo ambavyo havina hata msingi na kuvipromote. That's no good, bro.
Ya kengele simple ili kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zote kali za kiburudani, lakini pia ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu yako, mwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu taarifa mbalimbali za kiburudani kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Dundee TV ni live kabisa. Sasa wacha nikufungulie taarifa ambazo zimetufikia ni kuhusiana na msanii ambaye alikuwa chini ya lebo ya WCB, namzungumzia Konde Boy ama Harmonize. Sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba Harmonize amejitoa rasmi, ama inasemekana kwamba sasa hivi hayuko tena chini ya lebo hiyo ama chini ya WCB. Ni kwa nini? Taarifa ambazo pia zilikuwa zikizungumzwa, tukirudi nyuma kidogo, ilikuwa ni inazungumzwa sana kwamba Harmonize amejiondoa, lakini mara nyingi ama mara zote hizo ambazo taarifa hizi zilikuwa zikizungumzwa, yeye mwenyewe alikuwa akijibu na anasema kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kutokea yeye kuweza kuondoka chini ya lebo hiyo ama kuondoka chini ya WCB. Na kama ambavyo unafahamu kwamba Harmonize ndo msanii wa kwanza ambaye alikuwa signed ama alisainiwa chini ya lebo hiyo, kwa maana kama ni mtoto basi ni mtoto wa kwanza, na baada ya hapo ndipo wakafuata wasanii wengine ambao mpaka sasa hivi wameongezeka kwenye idadi kufikia ile ambayo wapo, lakini tofauti na kipindi ambacho walikuwa wameanza. Kwa hiyo Harmonize mara zote hizo alikuwa akikataa na kusema kwamba hawezi kuondoka WCB kwa sababu ni pale ndio ambako wanaweza kusema kwamba amekulia ama wamemkuza na ameweza kufanya kwamba aweze kufika sehemu ambayo amefika kwa sasa hivi. Sasa story hizi pia zinazungumzwa kupitia kwenye magrupu mbalimbali ya Wasafi. Nazungumzia wale mashabiki wa WCB ambao wanazungumza kuhusiana na hii issue, na hii imekuja ama imetokea baada ya Harmonize kufuta ama kuedit kupitia kwenye IG yake, naizungumzia page yake ya Instagram ambayo anatumia kama Konde Boy, namzungumzia Harmonize TZ. Na picha hili limefananishwa ama linafananishwa na kile ambacho kilitokea kwa Rich Mavoko. Mwanzo wakati kabla hajaondoka zilikuwa ni tetesi kwamba Rich Mavoko huenda akaondoka WCB ama akaondoka Wasafi, na baadaye ikaja ikawa kweli. Zilikuwa zinazungumzwa taarifa hizi. Sasa kama ambavyo unafahamu, wasanii wote wa WCB kwenye biography zao wanazungumzia kwenye Instagram wameandika kwamba signed under WCB Wasafi. It's like anatambulishwa, yani ni kitu ambacho kinamtambulisha kwamba yuko chini ya mtu fulani ama anafanya kazi chini ya watu fulani, japokuwa sio lazima sana kuweza kuandika kwenye biography yako, lakini wasanii wengi wa WCB tunaona kwamba hiyo imekuwa ni kitambulisho, na mtu pia akiingia anafahamu kabisa kwamba msanii huyu yuko chini ya Wasafi. Sasa hivi Harmonize ameiondoa ile signed under WCB Wasafi na ameandika tu hashtag WCB for life. Ile undersigned ama chini ya Wasafi sasa hivi haionekani kupitia kwenye IG yake. As I told you before kwamba sio lazima sana kuweza kuandika, lakini tunafahamu wasanii wengi ama watu wengi ambao wakiwa chini ya lebo fulani mara nyingi wamekuwa wakiandika hivi, na hii inakuwa kama kitambulisho fulani hivi kuweza kujua mtu huyu yuko sehemu gani. Rich Mavoko ilianzia hivyo ama alianza hivyo, aliedit ama aliondoa baadhi ya vitu kwenye biography yake, na alikuwa pia ameandika signed under WCB Wasafi, lakini baadaye tukaona vile vitu havionekani tena, na Finally akaondoka Wasafi. Kwa hiyo Harmonize pia picha limeanza hivyo hivyo, ameanza kuedit baadhi ya vitu kutoka kwenye biography yake, na ukiunganisha mapicha picha ambayo pia ameshawahi kuzungumzwa ama story ambazo zilikuwa zikizungumzwa kwamba WCB huenda wakaachana na Harmonize ama huenda Harmonize akaondoka chini ya lebo hiyo. Sasa hizi ni taarifa ambazo zimepitishwa pitishwa huku zinasambaa sasa hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata kwenye magrupu mbalimbali ambayo ni wale mashabiki nazungumzia wa WCB. Ni kitu ambacho kina trend sana, lakini pia imekuwa ikizungumzwa kwamba Babu Tale alisema kwamba hata Harmonize akiondoka sasa hivi WCB bado wataendelea kupiga mkwanja ama bado wataendelea kutengeneza pesa kupitia Harmonize, kwa sababu anadai Harmonize ni brand yao. Kwa hiyo hata kama atakuwa ameondoka bado mkwanja wataendelea kuingiza kupitia Harmonize. Hivyo ndivyo ambavyo Babu Tale ameshawahi pia kusikika akizungumza issue hiyo. Sasa hivi ukiangalia Harmonize ana hiyo kitu na trend kama Konde Gang, kwa maana kwamba ana kama crew fulani hivi watu wake ambao yuko nao kwa sasa hivi, na hii vitu ambavyo pia vinazungumzwa pia vinaweza vikawa vina ukweli ndani yake, ama inawezekana kukawa kuna uhalisia wa mambo ambayo yanazungumzwa. Unajua saa nyingine mambo mpaka yaharibike ndio unaweza kuja kufahamu, lakini ikiwa ni kimya kimya hivi huwezi kufahamu wala huwezi kujua chochote. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo sasa hivi vina trend ama ni kitu ambacho kime trend na ni story ambayo imekuwa bigi, japokuwa mwenyewe mara zote ambazo alikuwa akiulizwa alikuwa hawezi kuzungumza na kusema kwamba ni kweli au si kweli. Alichokuwa anakisema kwamba hawezi kuondoka WCB wala haiwezi kutokea kitu cha namna hiyo. Kwa sasa hivi record label bora ambayo inafanya vizuri lazima watahitaji WCB, kwa maana kwamba wasanii wake wengi ambao wamekuwa na mashabiki wengi, lakini pia naweza kusema kwamba wametoboa, wamefika levels nyingine kabisa ambazo wengine hawakutegemea kuweza kufika sehemu ambayo wapo kwa sasa hivi, lakini pia wengine wamejikusanyia mashabiki wengi zaidi kupitia lebo hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetengeneza ama kimewafanya wao kuweza kujulikana, lakini pia kuweza kutengeneza mkwanja mrefu zaidi. Lakini pia taarifa ambazo pia bosi mwenyewe alishawahi kutizi na mzungumzia Diamond Platnumz kwamba anytime atakuwa atatangaza kuna wasanii ambao watasaini chini ya lebo hiyo. Kwa hiyo huenda na hivi vitu ambavyo vinazungumzwa, yani tuna connect dot ama tunaunganisha matukio. Kwa hiyo kuna wasanii wengine ambao watakuwa signed chini ya lebo ya WCB, huenda pia wakaja kuchukua nafasi sasa ya Harmonize. Na kwa sasa hivi pia Harmonize nafikiri ni msanii ambaye anajiweza, yani kuna kitu ambacho nafikiri hawezi kushindwa kukifanya. Kila kitu sasa hivi anaweza kufanya na mambo yakaenda yakawa fresh kabisa. Kwa hiyo kwa hatua ama kwa stage ambayo amefikia, hata akiondoka pia siwezi kushangaa wala haitakuwa kitu ambacho kitakuwa ni cha kushangaza. Tumeona kina Lil Wayne bana waliondoka Young Money, Cash Money kule na akabaki na Young Money yake. Kwa hiyo nafikiri hata kwa Harmonize inawezekana. Drake pia aliondoka. Kwa hiyo si kitu ambacho cha ajabu sana kama kitatokea. Japokuwa sasa mashabiki wa WCB naona tayari wameshaanza kumjia juu mtu mzima Harmonize na kumcomment, na baadhi ya watu wanasema kwamba wanataka kumunfollow sasa. Nazungumzia kwa wapenzi pamoja na wale mashabiki wa WCB damu damu, wanasema kwamba Harmonize watamunfollow na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni story ambayo nimeona pia nikusogezee uweze kufahamu ni vitu gani ambavyo vinazungumzwa huku town ama vitu gani ambavyo vinaendelea huku town. Nukta kwa nukta nitahakikisha kwamba nafuatilia na pengine utasikia exclusive kupitia hapa Dan D TV. Baki na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu mpya. Lakini kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu sio dhambi, ni ruksa kabisa. For now na tia nukta. Una chochote ama una comment yote ambayo ungependa kuweza kuzungumza chochote, time yako iko hapo chini ama sehemu yako iko hapo chini, unaweza kuweza kuacha comment yako na kuzungumza chochote ambacho vile unajisikia kuweza kukizungumza. Kutoa maoni anakuwaga ni maoni huru kabisa, kwa hiyo hauzuiliwi, ili mradi tu usivunje sheria na taratibu ambazo zimewekwa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.